Naam, tuelekee mkoani Kilimanjaro ambapo wanafunzi zaidi ya 40 wa shule msingi Kizerui katika kijiji cha Maore wilayani Same mkoani Kilimanjaro wanasomea chini ya mti kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa.
Hali hiyo imesababisha baadhi ya wanafunzi kukatisha masomo yao na wengine wakiwa katika hofu ya kupata athari kiafya. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Silabi mba. Sema mba. Mba. Tena mba. Mba. Mba.
Si kwamba wanasubiri matunda kutoka katika mti huu wa mwembe, la hasha, lakini hili ndio darasa kwao. Ni idadi ya wanafunzi 49 katika shule hii ya msingi ya Kizerui iliyoko wilayani Same mkoani Kilimanjaro, wakiwa na matumaini ya kufikia ndoto zao kimaisha chini ya mti huu. Uhaba wa vyumba vya madarasa umepelekea watoto hawa kuwa katika hatari hii ya kupata athari za kiafya.
Madarasa hamna, upepo tena mchanga unaingia machoni. Kuchafua mashati na hata sketi na socks.
Hata walimu shuleni hapa wanakiri adha hii imepelekea mahudhurio na uelewa hafifu.
Na hali ya hapa ni upepo. Wakati mwingine unakuta mtoto labda yuko darasani lakini madaftari yanapeperushwa na upepo, inakuwa ni kazi. Na hii hali ndio inasababisha hata kunakuwa na utoro.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kizerui Zainabu Nzia Jose amesema kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa wanalazimika kutumia chumba kimoja cha darasa kinyume na taratibu.
Tunapata shida sana, maana hata nyaraka za serikali za shule mimi kama mwalimu mkuu natembea nazo, kwa sababu ukiziacha hapa unaweza ukapata matatizo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tufikiriwe, tupate ofisi, tupate madarasa.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wanadai kuchangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili na ofisi ya walimu pasipokuwa na matokeo chanya ya fedha hizo. Mwenyekiti wa kijiji cha Maore Mbura Omari amesema wameshindwa kuanza ujenzi kutokana na kutokamilika kwa ujenzi wa darasa moja ambao umefadhiliwa na shirika la World Vision.
Mkandarasi ambaye alikuwa anajenga kile chumba cha darasa, alipokuwa ameanza ile kazi yake, alifika mahali akawa amekosa sifa ya kujenga chumba cha darasa kwa niaba ya World Vision. Sifa ya kwanza kabisa ambayo ni ya mkandarasi anayetakiwa anapochukua ile tenda ilikuwa ni kuwa na fedha za kutosha kuweza kufikia kiwango gani ajenge ili aweze kupewa fedha na shirika husika.
Kwa mujibu wa serikali ya kijiji, halmashauri ya wilaya Same itasitisha uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza mwakani iwapo hakutakuwa na ujenzi wowote wa madarasa ulioanza hadi ifikapo Oktoba 31 mwaka huu. Nikiripoti kutoka wilayani Same, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.
Shukran sana Sauda Shimbo kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro. Mtazamaji, kabla ya kuendelea na taarifa yetu ya habari, nikukumbushe kwamba unaweza kushiriki kwenye taarifa hii kwa kutuma maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari.